Basi Mungu wetu akubariki. Karibu sana usiku wa leo. Ninaomba rehema na baraka za kimungu zikawa pamoja nawe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi njema ambao ametujalia usiku wa leo. Nasema Mungu akubariki. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana ninapoenda kufunza somo hili ambao nimekuwa nikiulizwa sana, nikaona ni vema nikaweze kufanya somo hili kama funzo tena, ili nikaweze kuwajibu wengi. Je, umewahi ota na mihogo? Umeota? Nitaiongelea katika sehemu tofauti. Umewahi ota unakula mihogo? Umewahi ota ukivuna ama unang'oa mihogo? Ama pia kuota unaona mihogo shambani? Okay, naomba unifuate kwa makini. Unapoota na mihogo ni ndoto nzuri, ila pia inakuwa na sehemu iko na the positive side yake. Ikiwa unaota na mihogo ama unaona unakula mihogo, una furaha, una raha, una amani, hauna usumbufu, basi hiyo ndoto ni nzuri. Ndoto hiyo inakuzungumzia mafanikio, inakuzungumzia mafanikio. Elewa, elewa, elewa hivi ya kwamba miogo wakati mwingine pia inaweza kuwa inazungumzia matatizo katika familia. Inaweza ikawa ni shida katika jamii, inaweza ikawa ni madhabahu katika nyumba yenu, nyumba ya baba yako, especially haswa sana pale unapoona unapong'oa ile miogo inakuzungumzia kuhusu madhabahu ya nyumbani. Inaweza ikawa unazungumziwa, unahitaji kutatua matatizo ambayo iko nyumbani. Kunayo madhabahu, kunaye maroho pale nyumbani kwa nyumba ya baba yako, vitu ambavyo vinatokana na kwa baba, vinatokana na kwa baba mzazi. That's why Mungu anamwambia Gideoni, angusha madhabahu aliyo naye baba yako. Shida zingine unazopitia asilimia kubwa ni vitu ambavyo vinatokana na baba, vinatoka kwa baba, kwa sababu umebeba DNA yake. Tuko pamoja? Na ndio sababu anaambiwa kaangushe madhabahu aliyo nayo baba yako. Kwa hiyo unapoota unaona unang'oa miogo, wakati mwingine hata unaona unakula miogo iliyochemshwa, inawezekana unazungumziwa kuna matatizo kutoka nyumbani, kutoka kwa nyumba yenu, nyumba ya baba, ambao unahitaji kuishughulikia, unahitaji kuitatua. Unanielewa? Unahitaji kuitatua, ni ya maana sana. Haleluya! Kwa hiyo Aha. Kwa hiyo ni jambo la busara sana kuweza kuelewa na kushughulikia. Kwa hiyo miogo pia inasimamia mafanikio. Kwa hiyo unapoona unakula miogo, unaona unafurahia kila mihogo, moyo wako na amani, unazungumziwa mafanikio, utaenda kufaulu. Unapoona unang'oa ile miogo, inazungumzia pia kuna vitu katika nyumba yenu nyumbani, aidha inaweza ikawa laana ama matatizo unayoyapitia ni kitu ambacho kinatokana ama asili yake ni kutoka nyumbani. Na naomba hivi watu wa Mungu, mnapaswa kuzingatia sana na kutilia maanani kile ambacho ndoto yako inakufunulia. Kwa hiyo unafunuliwa maybe kwa matatizo, kuna ugumu unayepitia, kunazo shida unazopitia. Ile kuota unang'oa miogo inakuzungumzia kuna vitu katika ukoo wenu, katika familia yenu pale nyumbani unahitaji kushughulikia na kung'oa, ni madhabahu. Kwa hiyo unapoona pia unakula miogo iliyochemshwa, angalia sana, unazungumzia kuhusu matatizo ambayo iko kwenye ukoo ama kwenye familia unahitaji Kushughulikia. Na pia kuona tu unakula miogo ukiwa unapata kwamba una raha ni nzuri, ni nzuri, na kuzungumzia kwamba utakuja kufanikiwa kwa kile unachofaulu, I mean unachokifanya. Amen. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakiuliza nini maana ya kuota na miogo, nafikiria nimeweza kukusaidia kwa ufupi tu. Ni somo pana, ina mambo mengi sana kuhusu miogo. Kwa hiyo nafikiria nimekusaidia, umeweza kusaidika kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia. Unaweza ukauliza mihogo na masuala ya nyumbani inahusiana nini? Kumbuka mihogo ni mzizi, inamea, inatoka pale kwenye mizizi. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu familia, tunaongea kuhusu chimbuko lako, ulikotokea, tunasema roots zako. Umenielewa? Roots zako. Sasa ndio sababu unaona inatoka kwenye mchanga. Kwa hiyo hii ni masuala ya kiukoo, ni masuala ya kijamii ambao unafunuliwa, unahitaji kushughulikia. Hivyo watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Asante kwa kuweza kujiunga nami. Mungu akubariki. Ninaporudi sehemu ya pili ya kuweza kuomba na wale ambao tumekuwa tukivunja madhabahu kwenye WhatsApp, nafikiria saa 2:30 leo nitakuja mapema kwa sababu nahitaji pia kujipanga kwa ajili ya ibada ya kesho. Kwa hiyo nitakuja mapema saa 2:30, muwe tayari wale wa WhatsApp, tunaenda kuomba na Mungu atatubariki. Kwa hiyo kwa leo hii asante kwa wale ambao mmelike, Mungu awabariki. Asante, nawapenda sana, nawaombea, naomba Mungu akatende makubwa, akatende mema kwa maisha yenu. Hadi kipindi kijacho, ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Barikiwe sana. Wale wa kuvunja madhabahu, tukutane saa 2:30. Shalom.